Itoke kinywani mwako.
Mpendwa mtazamaji, na furaha kubwa tena kukutana nawe siku ya leo. Leo ikiwa tena ni siku nyingine ambayo tunakutana katika chaneli yetu ya Matumaini TV. Naitwa Mchungaji Baraka Kambale Kiluhukiro, ambaye kila mara tunakuwa nawe katika somo mbalimbali ambazo Mungu anatufanikisha tuendelee kuzirusha pamoja nawe. Leo nakuja ili tuweze kutazama pamoja nawe kanuni ya sita miongoni mwa kanuni ambazo tunaendelea kuzitazama miongoni mwa kanuni za misemo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kusonga mbele hatua kwa hatua, na kwa neema yake tutaendelea kufikia kilele cha somo zetu ambazo Mungu anatukubalia tuweze kuzitazama mimi pamoja nawe katika siku hizi. Na pengine ni mara yako ya kwanza kuwa nasi katika somo hizi, ninakuomba tu uweze kutafuta zingine somo ambazo tumezirusha tayari kwa njia ya YouTube, na unaweza pia kusubscribe katika channel yetu. Hapo chini ya video hii utaona mahali fulani waandika sabuni, na ukiguza mahali hapo utakuwa umeshirikiana nasi katika somo zote, na somo zote ambazo tumezirusha utazipata, na zote ambazo tutakuwa tukizirusha kila mara utakuwa ukizipata na kuzishiriki mahali pote ambako unapatikana. Hivi tena Mungu akubariki kwa kuweza kuwa nasi katika siku ya leo. Leo tunaenda kuitazama kanuni ya sita miongoni mwa kanuni za misemo ambazo tunaendelea kuzitazama. Kanuni hii ya sita ni kanuni ambayo itazungumzia sana kanuni ya upendo. Kanuni ya upendo. Na wakati ambako tunapotamani kusema neno lolote, tunashauriwa kuchungulia sana kanuni hii. Hakikisha ya kwamba kila neno ambayo utaweza kuizungumuza, utaweza kuwa tayari kuinena kwa upendo. Kwa sababu yako ukweli nyingi sana ambayo watu wanazungumuza. Unaona mtu anazungumuza neno ni ya kweli kabisa, lakini anaizungumuza pasipo upendo. Anaizungumuza akisukumwa na moyo wa chuki. Na hii moyo wa chuki inasukuma mtu kuzungumuza kitu hata kama ni kitu kizuri, ni kitu kia kweli, lakini matokeo yake yatakuwa mabaya. Unaweza kuzungumzia harusi ya mtu, lakini unaizungumzia pasipo upendo. Unaweza kuzungumzia proje za mtu amezifanya, lakini unazungumza pasipo moyo wa upendo. Unaweza kuzungumzia kuhusu hali ya mtu, lakini unazungumza pasipo upendo. Unaweza kuzungumzia huduma ya mtu, lakini unaizungumzia pasipo upendo. Ndiyo maana katika mazungumzo yetu, tunapozungumza jambo lolote, tuzingatie sana kanuni hii. Ni kanuni yenye maana sana. Na ukienda kutazama siku za leo, chuki inatamani kuvamia sana jamii yetu. Chuki, maneno mengi ambayo tunayakutana kwa njia za mitandao, WhatsApp, Facebook na mitandao mbalimbali, yanaenda kutuonesha ya kwamba chuki inatamani kuvamia. Wazazi wanazungumzia vibaya watoto, watoto wanazungumzia vibaya wazazi, wanafunzi wanazungumzia vibaya walimu, viongozi wanazungumzia wabaya wanaowaongoza, hata kama ni raia wanazungumzia vibaya maskari, population wanazungumzia vibaya wanaowatawala, na hivyo ndivyo inavyoendelea. Washiriki wanazungumzia vibaya wachungaji, na chuki inatamani kuchukua nafasi kubwa sana katika jamii yetu, na tusipokuwa makini wapendwa, chuki hii itaenda kutuvamia. Kwa sababu kanuni hii ni kanuni ya maana. Kila wakati unapotamani kuzungumza, hakikisha ya kwamba kile ambacho utakizungumuza, utakizungumuza kwa upendo. Na kama hautaweza namna kuzungumza jambo fulani kwa moyo wa upendo, ni lazima uweze kujizuiza. Kwa sababu hapo maneno yako yatakuwa na madhara kuliko kuweza kuleta faida. Natamani tuone kile ambacho maandiko matakatifu inatamani kutueleza kuhusu chuki ambayo siku ya leo inatamani kuenda kuvamia jamii yetu. Na tusipokuwa makini, chuki hii itatawala na itachukua nafasi kubwa na upendo utatoweka. Tujifunze kunena maneno tukitumia Kanuni ya upendo. Tuingie katika maandiko matakatifu ili tuone kile ambacho maandiko matakatifu inatueleza kuhusu hali hii. Tunakuwa kwenye kitabu kia Waefeso, sura yake ni ya 6 na tutaweza kuanza kwa fungu la 29. Maandiko matakatifu yanasema hivi: maneno mabaya hata yasisikike kamwe miongoni mwenu. Kila mara munaponena maneno yenu yawe maneno ya kufaa na ambayo hujenga na kusaidia wengine, iliyo waneemesha wasikilizaji wenu. Hii ni maandiko matakatifu. Hii ni fungu la 29. Inasema kwamba maneno mabaya yasisikike kamwe, yasisikike kamwe, lakini yaweze kuwa maneno ambayo yataweza kujenga na yataweza pia kuwasaidia wengine. Fungu la 31 inasema basi acheni na uhasama, acheni chuki, hasira, kelele, matusi, acheni na kila uovu. Maandiko matakatifu nasema mambo ya chuki, maneno ya makelele, maneno ya hasira, ya matusi yasitoke midomoni mwenu. Lakini leo ukaingia kwenye mitandao, utaenda kuta maneno mengi ambayo yanazungumzwa ni mambo tu ya makelele, mambo tu ya matusi, mambo tu ya chuki. Na chuki natamani kuchukua sehemu kubwa sana katikati ya maneno ambayo tunayazungumza. Chuki, matusi na mambo mengine ambayo hayafai yanatamani kuchukua sehemu kubwa. Lakini matukio yake ni gani? Tunaposoma katika Biblia, ukisoma fungu la 30 ya hiyo hiyo tu wa Efeso sura yake ni ya 6, inasema mambo yafuatayo: msihuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho huyu ni alama ya Mungu kwenu kwamba nyinyi ni watu wake, na thibitisho kwamba siku itakuja ambapo Mungu atawakomboeni. Ina maana gani? Ina maana kwamba maneno ya hasira, maneno ya chuki, maneno ambayo ni maneno ya matusi, maneno ambayo ni maneno ya makelele, matukio yake yanapelekea Roho Mtakatifu kumkasirika. Roho Mtakatifu anakasirika. Roho Mtakatifu anahuzunishwa anapotazama kwamba tunazungumza maneno, lakini maneno ambayo ni maneno ya kelele, maneno ya chuki. Kila mara unapoanza kuzungumza vibaya kuhusu mtu fulani, jua kwamba Roho wa Mungu anakasirika. Na sasa unapoenda mbali katika maandiko matakatifu, utaenda kuona ya kwamba hali hii ya kuzungumza vibaya kuhusu watu, kuzungumza maneno hata kama ni maneno mazuri, lakini unayazungumza kwa moyo wa chuki. Mwenzako amefanya kitu pengine haupendezwi nakyo, unapokizungumzia unakizungumzia kwa hali ya chuki. Hali hii ni alama ya kuonesha kwamba bado hatujamjua Mungu. Hii ni alama ya kuonesha kwamba sisi hatujamjua Mungu. Na ukitamani kusoma maandiko matakatifu, soma nami katika kitabu kia Mathayo sura yake ni ya 12 katika fungu la 34 inasema yafuatayo: enyi kizazi cha nyoka, munawezaje kusema mambo mema hali nyinyi ni waovu? Maana mtu husema kutokana na yale yaliyojaa moyoni. Na katika fungu la 35 nasema, mtu mwema hutoa mambo mema katika hazina yake njema, na mtu mbaya hutoa mambo mabaya katika hazina yake mbaya. Na hazina ya maneno yote ambayo tunayazungumuza yanayotoka kinywani mwetu, hazina ni moyoni. Kile tunachokiweka moyoni, tunapoendelea kuweka chuki, tunakumbatia chuki moyoni mwetu, ndivyo maneno yote yanayotoka kinywani mwetu yanakuwa maneno mabaya, maneno ya chuki. Ni kusema tatizo ni moyoni. Kila mara tunapozungumza maneno ya chuki, ni alama ya kuonesha kwamba bado hatujaokoka. Hatuwezi kusema kwamba tumeokoka, tunaenda mbinguni, wakati ambako maneno yetu ambayo inatoka kinywani kila mara ni maneno ya chuki, ya fitina, ya kuwafitinia wengine, maneno ya hasira, ya matusi. Hayo yote ni alama kuonesha kwamba bado hatujaokolewa. Yesu anakuja tuweze kurekebisha. Natamani nikutolee siku ya leo mashauri mawili na kabla nitoe shauri hii, unaposoma kitabu kia Mezali, Mezali sura yake ni ya 18 katika fungu lake ni la 21, inasema mauti na uzima ni katika uwezo wa ulimi, Nao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima ni katika uwezo wa ulimi. Watu wengi wanauawa kwa ajili ya maneno mabaya, maneno ya chuki ambayo watu wanaendelea kuyanena kila siku. Wengine wanauawa kwa upanga, wengine wanauawa kwa accident, wengine wanauawa kwa magonjwa, lakini wengi pia wanauawa kwa ajili ya maneno mabaya ambayo watu wanaendelea kuyazungumza, maneno ya chuki. Mwandishi mmoja nilikuwa nikimsoma alikuwa akisema kwamba la haine est poison à retardement. Yaani chuki ni kama sumu ambayo inaua pole pole. Wauaji ni wengi wapendwa. Wauaji si wale tu ambao wanaua watu kwa mipanga, sio wale tu ambao wanaua watu kwa njia tofauti. Muuaji ni pia yule ambaye anaendelea kuzungumza maneno ya chuki kwa ndugu yake, maneno ya chuki kwa rafiki yake. Kama wewe ni mmoja wao, badilika, kwa sababu la haine est poison en retardement. Usichunge sumu moyoni mwako. Hiyo haine, hiyo chuki ambayo unaendelea kuyachunga ni sumu kali ambayo itawaangamiza watu. Jifunze kuwapenda watu. Jifunze kuzungumzia biashara ya watu kwa upendo. Jifunze kuzungumzia ndoa ya watu kwa upendo. Jifunze kuzungumzia watoto wa watu wengine kwa upendo. Jifunze kuzungumzia kazi ya watu wengine kwa upendo. Jifunze kuzungumzia waume wa watu wengine kwa upendo. Jifunze kuzungumzia wake watu wengine kwa upendo. Jifunze kuzungumzia huduma ya mtu mwingine kwa upendo. Jifunze kuzungumzia cheo cha mtu mwingine kwa upendo. Kwa nini uzungumzie nyumba ya wengine kwa chuki? Watoto wengine kuwazungumzia kwa chuki? Biashara ya mtu mwingine kuizungumzia kwa chuki? Kazi ya mtu mwingine kuizungumzia kwa chuki? Tujifunze kila mara unapozungumzia mambo ya watu wengine, yazungumze kwa upendo. Na kama hautaweza kushika kanuni hii, jizuize kuzungumza. Jizuize. Lakini ukitamani kuzungumzia mtu, kazi ya mtu fulani, harusi yake, gari yake, huduma yake, hakikisha ya kwamba uko tayari kuyazungumzia kwa kushika kanuni hii, kanuni ya upendo. Natamani kukupatia mashauri mawili kwa siku ya leo kabla tuweze kuachana. Shauri la kwanza ambalo ninakuachia ni hili: unapokuwa na hasira, jizuize kuzungumza. Kila mara ukiona moyoni mwako mmekuwa hasira, usiseme, usizungumuze, jizuize, kaa kimya mpaka hasira itulie, ndipo useme. Kwa sababu wakati wa hasira utazungumza maneno ambayo haitakuwa mazuri na itakuwa maneno ya hasira. Jambo la pili, unapotamani kuzungumza, unazungumzia mtu fulani, kazi yake, huduma yake, mke wake, watoto wake, gari yake na vitu vingine vyake, zungumza vitu vizuri vinavyohusu watu wengine. Mambo mabaya ama udhaifu ya watu wengine tunayazungumza kwa maombi. Unapopiga magoti, hapo ndipo unazungumzia udhaifu ya watu wengine, unapoendelea kuwachukua kwa maombi. Lakini usizungumze udhaifu wa mtu kwa mtu mwingine, angalau umzungumzie udhaifu wake huyo mtu mwenyewe, lakini usizungumzie udhaifu wangu ukajua nakuwa na udhaifu fulani. Mimi Pastor Baraka, kwa nini uyazungumzia mtu mwingine? Unizungumzie mimi, ama zungumza na Mungu wakati ambako utakuwa kwenye maombi, kwenye magoti, ndipo zungumzia udhaifu wangu. Hii ni kanuni ya pili. Lakini mambo mazuri unaweza kuyazungumza, lakini uyazungumze kwa upendo. Siku ya leo nakushukuru sana. Tukutane katika somo zitakazokuja. Na kama bado hauja subscribe katika channel yetu, ninakuomba gusa hapo chini mahali waandika sabone, ili kila mara tutakapokuwa tukirusha fundisho zetu mbalimbali zikufikie na uzipate kwa urahisi. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Chunga mdomo